Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'du. Watukufu kina mama na wale wote ambao wanatufuatilia kwenye video yetu, kwenye channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko kwenye darasa letu hili la fiqhi, na leo hii tutaondokea kunako yale yaliyoharamishwa kwa mwanamke mwenye haidhi. Kwenye mkarara wetu huu Almisbahu Almunir fi ahkami alhaidhi wan nifasi, tunaondokea namba 3 kwenye maudhui ma yahrumu ala alhaidhi, mambo yaliyokuwa ni haramu kwa mwanamke mwenye haidhi. Na tunaanzia kusema hivi: yahrumu ala alhaidhi, ni haramu juu ya mwanamke mwenye haidhi, thamaniyatu ashyaa, mambo manane. Yahrumu ala alhaidhi, ni haramu juu ya mwanamke mwenye haidhi, thamaniyatu ashyaa, mambo manane. Yani mwanamke akiwa na haidhi ni haramu kufanya mambo manane, hata kama hatuyajua moja baada ya moja kama yalivyopangiliwa, lakini ayajue yote kwa ujumla wake kwamba hayo yatakuwa ni miko kwake. Jambo la kwanza, as-salatu, kuswali, wasaumu, na kufunga, wa qira'atul Qur'ani, na kusoma Qur'ani. As-salatu kwanza ni kuswali, kwamba mwanamke akiwa ni mwenye haidhi ni haramu kuswali, wasaumu, na kufunga, wa qira'atul Qur'ani, na kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani huku tutakuja kuambiwa ni kwa kusudio la kusoma. Ama pale ambapo atakuwa anaisoma Qur'ani kwa kinga, pengine anasoma kul huwallahu 3 asubuhi majioni, kul a'udhu birabbil falaq 3, kul a'udhu birabbin nasi 3, ayatul kursi wakati wa kulala, lakini akawa anaisoma Qur'ani hii kwa kusudio la kinga au hifadhi kutokana na shari za watu, majini, kijicho cha mwanadamu, basi wanazuoni wanasema inajuzu kufanya hivyo. Au kwenye upande wa dua kusema Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, akasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, ni aya hii, lakini akawa haisomi kwa kusudio la kusoma, kwa kusudio la dua, basi hilo litakubalika. Sasa tukisema kusoma Qur'ani, tunakusudia kusoma Qur'ani kwa makusudio kwamba mwenyewe upate thawabu, ni haramu. Na hapa tunaona kwamba mwanamke ni mpungufu wa ibada. Watu wanaswali, ye haswali. Watu wanafunga Ramadhani, ye hafungi. Watu wanasoma Qur'ani pengine ndani ya mwezi wa Ramadhani, ye hasomi. Na ndiyo ikatakikana mwanamke anapojiona yuko salama usalmini, akithirishe sana kufanya amali njema. Kama ni kusoma Qur'ani, ajitahidi sana, kwa sababu pengine siku chache ataingia kwenye likizo. Kama ni funga Ramadhani, ndo hawezi kuzidisha, kwa sababu siku hadi siku ndiyo kufunga. Lakini kwa kusoma Qur'ani, kuswali sana swala za sunna hizi, ajitahidi ili akipata dharura ashughulikie ibada nyingine. Hizi ndio itakuwa kwanza kapata likizo ya muda. Wamasul mushafi, na kugusa msahafu, mwanamke akiwa ni mwenye damu ya haidhi, Hatakiwi kugusa msahafu. Wa hamluhu, na kuuchukua hata kama ndani ya mkoba wake kwa kusudio, ndo mwenyewe anachukua msahafu kwa kuwa ndani ya mkoba, si ruhusa. Jingine lilokuwa ni haramu, walubuthu fil masjidi, na kukaa msikitini, tena hata uwe wa ijtimai. Maana wanawake wengi hudhania labda kukaa ndani ya msikiti wa ijtimai hakuna dhambi ukiwa na haidhi, haikubaliki. Tumefahamiana eh? Linalokubalika ni kupita kwenda kuweka kitu au kuchukua, lakini hata kukariri na doo lako la mchanga pia si ruhusa. Tumefahamiana eh? Walubthu fil masjidi, na kukaa ndani ya msikiti hata uwe wa ijtimai, kwa sababu wanawake wengi ndo huhadaika kwa kuwa wanafanya kazi msikiti wa Mungu na waoni wa Mungu, tena wakai kitako wasikilize mawaidha. Ni haramu akae nje. Kukaa, kupita kwa haja na akawa haogopei kuchafua msikiti, hilo linakubalika. Tutaona kwenye juzu ya mbele, hii ni juzu ya kwanza. Walubthu fil masjidi, na kukaa ndani ya msikiti. Watawafu, na kuzunguka Likaba. Mama Aisha radhiyallahu anha alipokuwa anakwenda kufanya hija pamoja na Mtume na maswahaba wengine, alipofika sehemu aitwayo Saraf alihaidhika. Mtume hana habari. Sasa wakati wa kuzunguka Likaba akaonekana analia, na Mtume akamuuliza Aisha, una nini? Au umehaidhika? Akasema ndiyo, nimehaidhika. Akaambiwa fanya yote amali nyingine, nenda Safa na Marwa, haihitaji udhu, haihitaji utahara. Lakini akamwambia isipokuwa kuzunguka Likaba usubiri mpaka uwe msafi. Tumefahamiana eh? Walwatu, na kuingiliwa, mwanamke akiwa na haidhi ni haramu kumwingilia, na atakayejaribu hivi basi atapata matatizo, ni haramu hilo. Walmubasharatu, na kugusana, fima baina surati warukbati, palipo kati ya kitovu na magoti, kwamba mume kumgusa mkewe sehemu za hifadhi ya damu ili halikubaliki. Anaruhusika kuanzia kwenye magoti, yani mafuti kuendea chini, au kuanzia kifuani kuendea juu, lakini sehemu ya hifadhi hatakiwi kugusa, ni haramu, kwa sababu ni rahisi kupelekea kuja kufanya lile lililoharamishwa ambalo ni kubwa zaidi, nao ni maingiliano. Tumefahamiana hapo eh? Yaharumu, tunasema yaharumu ni haramu, ala alhaidhi, juu ya mwanamke mwenye haidhi, thamaniyatu ashiyaa, mambo manane. Kwanza as-salatu, kuswali sala faradhi na suna ni haramu kuswali. Wasaumu, na kufunga faradhi na suna asifunge. Wa qiraatu lqurani, na kusoma Qurani. Wako baadhi ya wanazuoni wachache akiwemo Ibnu Taimia, wao wamesema kwamba Qurani atasoma mwanamke mwenye haidhi iwapo ni mwalimu au anahifadhi, lakini limepingwa hili, tutaliona huko mbele. Tumefahamiana, usisome Qurani ukiwa ni mwenye haidhi, ndiyo kaulu aljumhur, kauli ya kundi kubwa la wanazuoni. Wanazuoni waliosema anaweza kusoma tena kidogo tu Imam Malik mmoja, lakini pia kapingwa. Kwa hiyo kauli ya wanazuoni wengi tena ndiyo hoja, mwanamke akiwa na haidhi hasomi Qurani, awe mwalimu awe anashindana. Kwanza kushindana si wajibu, kwamba ndio labda akapangwa mashindano tena akasome. Kushindana kusoma Qurani si wajibu, ni jambo jaiz linalojuzu. Kwa hiyo asije akafanya lililoharamishwa kisa na sababu kesho kuna mashindano na yeye leo kahaidhika au yumo ndani ya haidhi, alikubaliki hilo. Tumesema linalofaa, wanazuoni wamesema linalojuzu ni kusoma Qur'ani kwa nia ya kinga wakati mwenye dharura ya haidhi, kama kusoma Ayatul Kursi wakati wa kulala au kusoma muawidhati. Muawidhati ni kul a'udhu birabbi Nasi, kul a'udhu birabbil falaq na kul huwallahu, kuzisoma mara tatu tatu asubuhi au kuzisoma mara tatu tatu jioni kama ilivyo asili ya sunna. Au kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inakubalika wakati wa kusikia habari ya msiba au kupatwa na msiba. Umefahamiana eh? Au kuomba dua rabbana atina fid dunya hasana, au dua yote itakayokuwa imebeba aya ya Qur'ani, kwa nia ya dua inajuzu. Lakini kwa nia ya kusoma, hata awe ni mwalimu wa madrasa, hata awe anahifadhi Qur'ani, labda ndo anaogopia kuisahau, ni haramu. Hiyo ndiyo kauli ya wengi na ndiyo hoja na ndiyo tunaojibia masala ya swali hili la kusoma Qur'ani mwanamke mwenye haidhi. Wa masul mushafi, na jingine kugusa mashafu, wa hamluhu, na kuuchukua, yani kuubeba ndo kuuchukua, ni haramu mwanamke akiwa ni mwenye haidhi kufanya hivyo. Walubthu fil masjidi, na kukaa msikitini. Kukaa, swali la kupita, kama haogopei kupaka za damu ule msikiti itakubalika, au kwenda kuweka kitu, hayo yatakuja mbele kwenye milango mingine, kwenye juzi ya pili na ya tatu, huko tutakuja kuona inshallah. Walubthu fil masjidi, na kukaa msikitini. Watawafu, na kuzunguka likaba ni haramu mwanamke akiwa ni mwenye haidhi. Walwatiu, na kuingiliwa. Walmubasharatu, na kugusana na mumewe, fima baina surati warukbati, palipo kati ya kitovu na magoti. Tena kwa mjibu wa lugha iliyotumika, mubasharatu, kugusana, yeye mume kumgusa mkewe ni haramu, na yeye mke kumgusa mumewe inapelekea uharamu, kwa sababu ndo anatafuta lile lililoharamishwa lifanyike. Kwa hiyo mubasharatu, na kugusana mume na yule mke, fima baina surati warukbati, palipo kati ya kitovu na magoti, akiwa mchafu na damu hiyo asifanyiwe yeye na mumewe, wala yeye asimfanyie mumewe, kwa sababu linalokingwa ni lile lile ambalo mwanamume akilifanya ni haramu, na linalokingwa kwa mwanamke ndiyo lile lile ambalo kulifanya kwake litakuwa ni haramu. Tumefahamiana eh? Lakini jingine watawafu, tumeruka eh? Walmubasharatu, na kugusana, fima baina surati warukbati, palipo katikati ya kitovu na magoti. Kwa hiyo kwa muhtasari wa darasa letu hili kwa leo hii tutaweka hapo juu ya yale mambo yaliyokuwa ni haramu kwa mwanamke mwenye haidhi, mambo yaliyokuwa ni haramu kuyafanya mwanamke mwenye haidhi. Haya, hebu tusemeni kidogo. Semeni kidogo.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma yahrumu ala alhaidhi, yaliyoharamishwa mwenye haidhi. Yahrumu ala alhaidhi, ni haramu mwanamke aliye haidhi. Thamaniyatu ashiyaa, mambo nane. Assalatu, kuswali, wasaumu, na kufunga, wa qiraatul Qur'an, na kusoma Qur'an, wa masul mushafi, na kuugusa msahafu, wa hauluhu, na kuchukua, walubuthu, na kukaa katika msikiti, watawafu, na kutufu, walwatu, na kuingiliwa, walmubasharatu, na kugusana, fima baina surati wa rukbati, baina ya vitovu na magoti.
Rejeni tena.
Ma yahrumu ala alhaidhi, mambo yaliyoharamishwa mwenye haidhi. Yahrumu ala alhaidhi, yaliyoharamishwa kwa mwanamke mwenye haidhi. Thamaniyatu ashiyaa,
Wengine wanakosea ma yahrumu, yaliyokuwa ni haramu
ma yahrumu ala alhaidhi, yaliyokuwa ni haramu kwa mwanamke
Mwenye haidhi.
Hapo hapo ndio nilipokusudia, yahrumu ala alhaidhi, ni haramu juu ya
Yahrumu ala alhaidhi, ni haramu juu ya mwanamke mwenye haidhi. Thamaniyatu ashiya, mambo manane. Assalatu, kuswali, wasaumu, na kufunga, wa qiraatul Qur'ani, na kusoma Qur'ani, wa masul mushafi, na kugusa msahafu, wa hamluhu, na kuchukua, walubuthu
Fil masjidi,
na kukaa ndani ya msikiti, watawafu, na kuzunguka Kaaba, walwatu, kuingiliwa, walmubasharatu, na kugusana, fima baina surrati wa rukbati, palipo kati ya kitovu na magoti.
na
Haya basi, kwa leo tutaweka hapo. Almuhimu ni kwenda kupakariri. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.